Hii ndio kauli mbiu yetu ambayo itabeba kampeni yetu ambayo tutakwenda nayo kwa miezi na kwa wiki 8, ambayo nikimaanisha kwamba miezi miwili. Na kikubwa hasa ni kujaribu, kwa sababu sisi kama chombo cha habari tumekuwa tukitoa taarifa, tuna ripoti tu, tuna ripoti, lakini tunalo jukumu lingine kubwa kabisa la kutoa elimu kwa jamii. Sasa kwa hiyo ukikaa newsroom unaangalia, unasoma, unasikiliza, ukiangalia kwenye TV, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia habari ambazo tunazipokea mbalimbali kutoka sehemu maeneo mbalimbali hapa nchini kwa wawakilishi wetu, unakuta katika wiki moja haukosi matukio mawili matatu ambayo yanazungumzia masuala ya ukatili. Sasa kwa hiyo ukatili umekuwa ukatili kila sehemu, mpaka rais alifikia hatua amezungumza. Ni nini kimetokea? Ni ukatili ambao umekuwa ni ukatili wa hali ya ajabu kabisa, mpaka mtu unaweza ukakaa ukaanza kujiuliza, hivi huyu ambaye anafanya huu ukatili ni binadamu wa kawaida? Kwa sababu ni umekwenda tuseme imepitiliza zaidi. Kwa hiyo unakuta mama anaua mtoto, mtoto anaua, anafikia hatua mpaka anamuua baba, anamuua mama, yani ni kitu ambacho sio cha kawaida. Sasa na sisi kama chombo cha habari UFM tumeiona, hatuishii kuripoti tu. Sasa tumeamua kuibeba hii kampeni na ina ujumbe mzito na mkubwa kwa jamii kabisa, ili angalau basi kama hayatakwisha kabisa tuweze kuyapunguza kutumia suluhu. Kuna suluhisho katika kila kitu. Kuna kusameheana pale ambapo tumekoseana, tunaweza kukakaa tukaongea, tukajadiliana, tukafika mwisho, tukapata kujifunza kupitia vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tukivifanya hapa UFM, tukafikisha ujumbe kwa jamii ili watu wakagundua kwamba kumbe huu ukatili ambao mimi naufanya naweza nikatumia suluhu na nisiufanye, au mimi ninayefanyiwa ukatili naweza nikapitia suluhu ambayo inazungumzwa, inasemwa, inahadithiwa, inafundishwa, nisifikie kwenye swala la mauaji, nisifikie swala la kupoteza viungo. Kwa hiyo sisi kama UFM tumelibeba na leo ndo tunaifumbata. Ni kauli yetu itakayokwenda kwa wiki 8, ikimaanisha miezi miwili, ili tuweze kuangalia ni namna gani tutaponya roho za wanajamii ambazo